Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tunakwenda kuangalia mambo manne yatakayomfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake. Mambo manne yatakayomfika mtu hapa duniani kwa yule ambaye hakuwatendea wazazi wake wema hapa duniani. Sikiliza kwa makini darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uyafahamu haya manne, na kama upo katika njia hii ya kutokuwatendea kuwathamini wazazi, basi haraka sana rejea, ili balaa, shida, dhiki isije ikakupata kama kuwatendea wema wazazi wako wawili. Ni darasa muhimu sana kulisikiliza kwa sababu lina faida fi dunia wal akhira, lina faida hapa duniani na lina faida kesho akhera. Ndugu yangu, ni darasa muhimu sana, na mimi bila kutawirisha muda, bila kupoteza muda, nataka tuingie moja kwa moja katika hii maudhui ya leo, tuanze kuyaangalia yale mambo manne kuanzia la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne kwa haraka haraka, ili uweze kuyaelewa na uweze kwenda kuyafanyia kazi biidhnillahi taala. Tuanze na jambo la mwanzo kabisa katika yale manne ambayo haya yatamfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake hapa duniani. Jambo la mwanzo kabisa katika hayo manne ambalo litakalompata au litakalomfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake ni kutamka shahada siku ya kuondoka duniani. Ndugu yangu, Mtume Muhammad anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kwamba watamkisheni, walakinieni maiti zenu, watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah. Bimaana yule anayekaribia kufa aseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho kabla kuondoka duniani akatamka kalima hii, basi mtu huyo anaingia wapi? Peponi. Lakini mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake, hata kama alikuwa anasali, hawezi kutamka kalima hii. Twende kwenye kisa cha Alqama sahaba. Alqama alikuwa na wazazi wake, mzazi wake Alqama alikuwa mcha Mungu, Alqama alikuwa na swali, lakini siku ambayo Alqama na yupo ndani ya sakaratil mauti, Mtume kawatuma masahaba watatu waende wakamtamkisha shahada Alqama. Sahaba hao, kuna sahaba anaitwa Ammar, kuna sahaba anaitwa Bilal na kuna sahaba anaitwa Suwaib. Wakaenda wamemlakinia, wamemtamkisha kadiri ya uwezo wao, lakini wameshindwa. Wakarudi kuja kumpa habari Mtume Muhammad. Mtume akauliza, je, na wazazi huyo? Akasema ndiyo, mama yake yupo hai, ni kikongwe. Mama akaenda kupewa habari. Sikiliza Mtume alivyomtuma sahaba, alimwambia nenda kamwambie mama yake Alqama, kama ataweza basi aje, na kama hawezi basi mimi nije kwake yeye. Mama yake Alqama akasema mimi sina hadhi ya kumwita mtume wa Mungu aje hapa, mimi nitakwenda kwa mtume. Kafika pale mtume akamuuliza, hebu niambie ukweli, kulikoni maisha yako wewe baina yako wewe na Alqama? Akasema ni kweli, Alqama ni mwanangu, Alqama anasali, Alqama anafanya yote ambayo yenye kumridhia Mwenyezi Mungu, lakini Alqama mimi sina radhi naye kwa sababu amemfadhilisha zaidi mkewe, amempa thamani kubwa mkewe, anamsikiliza zaidi mkewe kuliko ni hata mimi mama yake. Kwa hiyo nina kinyongo naye, sina radhi naye Alqama. Na alikuwa anamtanguliza mkewe na kila kitu, yani nafikia hatua mpaka mama mavazi anakuwa hana, anamvisha mkewe. Mtume akamwambia msamehe mwanawe, lakini mama akawa mzito. Mtume akatuma Bilali akalete kuni. Mama akamuuliza kuni za nini? Akasema nataka nimchome Alqama apate adhabu kwanza hapa duniani Alqama. Mama akaona huruma, akasema kama ni adhabu hiyo na huyu Alqama ni mwanangu, basi mimi nimetoa kinyongo changu na nimemsamehe mwanangu Alqama. Baada ya kutamka haya, ndio Mtume akamtuma Bilali aende nyumbani kwa Alqama akamtamkisha shahada Alqama. Bilali anakaribia nyumbani kwa Alqama, anamsikia Alqama anasema la ilaha illallah.
ashhadu an la ilaha illa Allah. Alqama anakwenda anatamka shahada baada ya mama yake mzazi kuwa radhi. Ndugu yangu katika imani, sisi leo wangapi tuko mbali na wazazi na tumewaudhi wazazi na tumewapa pande kabisa wazazi. Hili jambo la mwanzo kabisa litakalomfika mtu ambaye hajawatendea wema wazazi wake, hatoweza kuitamka shahada wakati anaondoka hapa duniani. Sikiliza, siku moja Mtume aliwaambia Muhajirina wal Ansar, aliwaambia ya maashara almuhajirina wal ansar, enyi kongamano la Muhajirina wal Ansari. Muhajirina ni wale maswahaba Maka na Ansari wale maswahaba wa Madina. Mtume aliwakusanya wale pamoja akawaambia, man fadala zawjataka ala ummi, yoyote mwenye kumfadhilisha, mwenye kumpa thamani kubwa mkewe kuliko mama yake, fa alaihi la'natullah, basi mtu huyo analaaniwa na Mwenyezi Mungu, wal malaikat, vile vile anapata laana za malaika, wanasi jamia, na laana za watu wote. Tazama, kwanza analaaniwa na Mwenyezi Mungu, lakini pili analaaniwa na malaika, na tatu anapata laana za watu wote. Hapa maana yake nini? Na ndio maana katika jambo la pili litakalozungumza hapa, litakalomfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi ni kupata maisha ya shida sana hapa duniani. Na wapo watu, baadhi ya watu ndio wakajiuliza, mbona kuna mtu fulani baba yake na mama yake kawatenga, lakini maisha yake mazuri, ana majumba na ghasia nini? Uweze jua Sheikh, anaweza akawa na mapesa na maprado na maviete na manini, kwa vile hakuwatendea wema wazazi, basi Mungu anampa mtihani wa maradhi ya sukari. Mwingine maskini Mungu ana kila kitu, lakini anakula ovyo kama nyoka Sheikh, anakula bila chumvi, mke wake mzuri anashindwa kukutana naye kimwili kwa sababu yani Mungu anakupa mtihani fulani hivi, anakupa majanga fulani hivi. Una kila kitu, yani una ghasia zote ndani, una mabilioni, una mapesa, una magari ya kifahari, lakini Allah anakupa maradhi ambayo hata mkeo wa ndoa kumkutana naye kimwili mtihani. Anakupa maradhi ambayo hata kula yako imekuwa ya shida ili hadi wewe una pesa. Hili ni jambo la pili litakalomfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake, ni kupata maisha ya dhiki hapa duniani. Dhiki yenyewe inazungumza hapo ndio hiyo. Inawezekana ukaona dhiki ya afya ama dhiki ya mali. Hili ni jambo la pili litakalomfika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi. Na ndio kuna watu leo shekhe, kila anapofanya baya, yani kila anapohangaika, jiulize una wazazi wako, una mahusiano gani kati yako wewe na wazazi wako? Hilo ni jambo la pili litakalofika mtu ambaye hakuwatendea wema wazazi wake. Jambo la mwisho, kuna kisa cha sahaba anaitwa Luhaim. Huyu sahaba siku moja alikwenda kwenye mji fulani, kwenye makaburi, akakuta kuna kaburi limepasuka, alafu kuna mtu ametoka. Yule mtu ana sura ya punda, lakini mwili wa mwanadamu. Mbele yake kuna bibi kizee, maskini ya Mungu, hajiwezi, amekaa mbele yake. Alafu pembeni pana mwanamke mwingine naye amekaa, anamtazama huyu sahaba. Huyu bwana akaona jambo la ajabu sana, kaburi limepasuka, mtu kapiga kelele kama punda, alafu kaburi tena mara tatu, alafu kaburi likajifunga, yule mtu akarejea tena pale kaburini. Huyu mwanamke anampa habari huyu sahaba, anamwambia, unamfahamu yule aliyekuwa mbele yake, unamjua? Akasema simfahamu. Akasema yule ndiyo mama wa huyo wa kaburini hapo aliyotoka, kisha akapiga kelele na sura yake kama punda. Akamwambia, hey, nipe kisa chake ni nini? Akasema huyo bwana huyo alikuwa ni mlevi sana wa pombe. Mara kwa mara akirejea nyumbani, mama yake alikuwa anampa usia kuna swala zima la kuacha pombe, lakini huyo bwana alikuwa anamjibu mama yake, alikuwa anamwambia kwamba unanipiga kelele kama punda, niondokee na kelele zako bwana kama punda. Na huyu bwana alikufa katika muda wa alasiri. Ndio maana kila ikifika alasiri kaburi linapasuka, huyo bwana anatoka sura ya punda, mwili wa mwanadamu, alafu anapiga kelele kama punda. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna madhambi, kuna baadhi ya madhambi ambayo mwanadamu anayafanya, Mwenyezi Mungu atayachelewesha madhambi yale mpaka siku ya Kiyama atakwenda kuadhibu. Lakini makosa ya kumfanyia mzazi, Allah anaanza kukutandika hapa hapa duniani kwanza. Angalia sahaba huyu anapiga kelele, bwana huyu anapiga kelele kama punda kila ikifika muda la asiri, yule ambaye alokufa. Ndugu yangu, jambo la tatu nalokusudia hapa kulizungumza, vile unavyomtusi mzazi wako, vile unavyomnyanyasa mzazi wako, Basi tambua na wewe hautaondoka hapa duniani mpaka upitie yale ambayo uliomfanyia mzazi wako. Kama ulikuwa unamtesa, ulikuwa unamnyanyasa, ulikuwa kadha kadha kadha, basi kizazi chako wewe mwenyewe kitakuja kulipiza, kitakuja kuyafanya yale yote wewe uliyomfanyia mzazi wako. Ndugu yangu, kama hii mada umeipenda, usiondoke, gonga hapo like yako, gonga tu like hapo, tujue wangapi mmependa darasa hili na wangapi mmefundishika na mmepata usia mzuri kutokana na darasa hili biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane muda ujao na katika darasa lingine lijalo, lakini usiache kulike kama umeelewa na umependa darasa hili biidhnillahi taala. Tukutane katika darasa lingine lijalo la vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kwa kila yule ambaye atakayesikiliza na kwenda kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyazungumza kupitia katika darasa hili la leo biidhnillahi taala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.